Kwa hiyo ifike nyakati lawama lawama hazina mpango wote, kutoka kwenye media kuongea ongea, kushambulia waamuzi, benchi, sijui TFF, bodi ya ligi haitusaidii chochote. Ni muda wa sisi kukaa tujitafakari, tumekosea wapi, tupate majibu kwenye break hii ya national team, tufanyie kazi timu yetu tuweze kurudisha katika mfumo wake kama zamani.
Wanasema nyie sasa hivi mnalalamika sana, yaani imekuwa wazee wa kulalamika, mara bodi ya ligi, mara kocha. Sasa kipi kifanyike kwa wakati?
Sisi hatuna shida na bodi ya ligi wala TFF. Shida yetu sisi kubwa, huu ugomvi unaoona mpaka dakika hii, malalamiko hii ni zidi yetu sisi wenyewe. Hapa Yanga kwa Yanga zinagombana. Yanga ambayo ilikuwa kwenye ubora wake na hii Yanga ambayo inapitia kipindi kigumu. Kwa hapa ni Yanga hizi mbili ambazo zinashindaniwa, Yanga kwa Yanga. Ukipata mashabiki wa Yanga yenye mafanikio ya msimu ulioisha spidi ile, na ukipata na mashabiki wa Yanga hii sasa hivi inapitia kipindi kigumu, ndio unakutana na hizi, tunakutana na hizi announce ya kupigishana shoti, huyu anasema kocha aende, huyu anasema timu imekuwa hivi, huyu anasema tuvumilie. Kwenye mpira bwana, mpira ni mchezo unaochezwa hadharani. Kocha wetu kwa nini tunamwambia anaweza akatupisha? Mpaka sasa hivi mimi najiuliza, Faridi Musa Maliki, Sure Boy, wale sioni sababu ya kuwa nje ya uwanja. Hivi Faridi Musa Maliki, Sure Boy washindwe kucheza dhidi ya Azam, dhidi ya TRA, dhidi ya hawa Mtibwa Sugar? Mnatuchanganya. Kwenye lundo la wale ambao tunaoita majeruhi hatujawaona. Haya, jana mwisho wa picha baada ya mechi, Sure Boy anakuja anatutumia ujumbe Instagram, anasema siku zote kipofu husikia. Maana yake ni nini? Kwamba ule ni ujumbe anautuma kwa uongozi wetu, ni kwamba ukimwona mtu anayejifanya haoni, mwisho wa siku atakuwa mbele haoni, lakini yanayoendelea, kama unamtukana matusi, kama unamziaki, kama unamnyanyasa, anasikia. Anachomesha ni kwamba mashabiki sio kama hawaoni kinachoendelea, wanaona na wanasikia, ila wameamua kuvumilia. Siku wakisema sasa tumechoka kusikiliza, tunataka kuona, hapo ndo utapona mashabiki wa Yanga wanaoendazimu kiasi gani. Mwanzo kwanza, yani isifikie hatua kwanza kushikiana bakola, kwanza kutafutana. Injinia, we ni mtu wa heshima sana, na hatutakubali hata siku moja ukaa kwenye media kukusema kwa mabaya abadani. Wewe ni kijana ambaye unaiongoza klabu hii kwenye weledi mkubwa. Najua wewe na kamati yako ya utendaji jinsi gani sasa hivi kichwa kinawauma, mambo mengi yanayoendelea. Nikuombe kakaangu, tuliza kichwa. Wewe ndiyo dira yetu. Wewe ndio dereva sasa katika hii jahazi letu. Ukiumba wewe, tumeyumba sisi. Tunakuombea sana. Mwenyezi Mungu akujalie utashi na hekima katika kufanya maamuzi. Nina imani kabisa kuna mengi atakuja utayafanya, maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa ajili ya furaha ya wanayanga wote.
Kwa tatizo issue aliyoifanya Djigui Diarra huenda sasa ikaja kumkuta kama ambavyo imewakuta wachezaji wengine kufungiwa mechi 5 au 3. Unadhani itakuwaje kama ikitokea hilo?